Nitoe wito kwa Watanzania, kama unatafuta elimu bora, elimu jumuishi, tunasema holistic education, ambayo ni elimu jumuishi inayohusisha mambo ya taaluma, mambo ya kiroho, mambo ya maadili, mambo mbalimbali, unakaribishwa Chuo Kikuu cha Arusha. Kuna nafasi za kutosha mno. Kwa hiyo vijana mnaomaliza mnaohitimu kidato cha sita wote nchini na nje ya nchi, kama kuna chaguo la maana ni University of Arusha. Karibu Chuo Kikuu cha Arusha. Leo tulikuwa na mahafali ya 17 ya Chuo Kikuu cha Arusha na tumehitimisha wanafunzi 233. Na hawa wanafunzi wanatoka katika fakati mbalimbali. Ziko fakati za theology, za elimu pamoja na business. Na kwa level mbalimbali kuna waliohitimu katika uzamili, mmoja amehitimu katika shahada ya uzamili, wengine katika shahada na wengine stashahada na wengine astashahada. Kwa hiyo tumekuwa na wahitimu wengi kama hao ndio wataja. Neno kubwa ambalo tumewaasa hao wahitimu ni hili kwamba wanaondoka sasa kwenda kule katika uraia, na kule kuna soko, na matarajio ya soko wameasiwa vizuri kwamba wao wakawe majibu ya matatizo ya dunia, wasiende kuongeza maswali. Msomi anasomeshwa, anaelimishwa kwenda kuleta majibu kwa masuala mbalimbali, sio kuongeza matatizo. Lakini wamehusiwa pia kuwa watu wenye njozi, njozi ndefu pana. Katika maisha bila njozi hakuna mafanikio. Lakini wamehusiwa pia kuwa watiifu, watiifu kwa Mungu, watiifu kwa sheria za nchi na watiifu kwa tunu za taifa wanamotoka. Unajua kila taifa lina tunu zake. Siku hizi kuna mmomonyoko wa mambo ya maadili kila mahali. Kwa hiyo wahitimu wetu wamehusiwa kubaki katika maadili ya Watanzania. Lakini Watanzania wanasubiri kuona watu ambao wametoka chuoni, watu ambao taaluma yao imeboreka, hali yao ya maadili yao na uadilifu wao ni tofauti, na namna wanavyotenda kazi ni tofauti na walivyokuwa kabla ya kuingia katika chuo hiki. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana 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 kwa wahitimu hawa. Lakini natoa wito kwa watu ambao wanatoa ajira, serikali na watu binafsi na makampuni mbalimbali, wahitimu wetu ni wazuri. Na toa wito ya kwamba kwa kadri iwezekanavyo wapatiwe ajira mahali mbalimbali ili waweze kulinufaisha taifa la Tanzania. Lakini pia kama kwa bahati mbaya au vyovyote vile watakosa ajira, tumewahusia kwenda kutengeneza ajira, kwa sababu katika ulimwengu wa sasa sio rahisi kila mtu anayehitimu kuajiriwa, lakini anaweza kutengeneza ajira kwa watu wengine, kwa maana ya kujiajiri na kutengeneza yeye ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio rai yangu kwa Watanzania, tuwape ajira vijana hawa na wale watakaoweza wakatengeneza ajira kwa watu wengine, na pia wakawe raia bora, raia wema, wakaishi katika jamii na watu wajue kwamba kwa kweli hawa wanatoka university. Mungu awabariki wahitimu na Mungu awabariki wale waliowawezesha kuhitimu, na Mungu alibariki taifa letu la Tanzania.
Kwangu mimi kwanza katika siku ya leo nina furaha sana kwa kuhitimu ngazi hii ya cheti. Haikuwa rahisi, kama tunavyojua kuna changamoto nyingi wanafunzi na kama wanachuo tunapitia, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefanikiwa kuhitimu katika mahafali haya. Tunashukuru sana Mungu na tunawaasa wanajamii huko tunapokuja mtaani, tutakuwa ndio kioo cha jamii kuwafundisha namna ya kumjua Mungu na elimu mbalimbali tulizojifunza za kidunia.
Na washauri wenzangu ambao hawajawa tayari kuja kusoma waje wasome. Chuo hiki ni kizuri, Arusha University ni kizuri sana. Kinatoa elimu nzuri, kinatoa elimu bora, kiko makini sana. Lakini uzuri wake zaidi kinatoa elimu ya dini. Mtu ukimaliza hapa chuo, nadhani Unakuwa unatoka hapa vizuri, umeelimika kidunia lakini pia kimungu.
Nilikuwa nasoma Basic Certificate Ministerial Theology. Namshukuru Mungu nimehitimu. Nina furaha kubwa sana siku ya leo, ni siku ya pekee sana kwangu. Namshukuru sana Mungu. Na ninawasihi ndugu zangu ambao wapo huko, marafiki zangu, watendakazi wa Bwana ambao bado hawajafanya maamuzi ya kuja shuleni, waje wasome. Chuo hiki cha University of Arusha kinafanya vizuri. Elimu tuliyoipata hapa tutaenda kuifanyia kazi na naamini watu watabarikiwa, maana Mungu yuko pamoja nasi. Kwa nawatia moyo wazazi na watu wote, watu wote ambao wana uwezo wa kusaidia watu wakaja shuleni, watu waje wasome. Hiki chuo ni chuo ambacho kinabariki. Mimi binafsi kama Andrew Chalo nimebarikiwa sana na ninayo furaha kubwa, na ninawaalika watu waje wapate baraka hizi ambazo mimi nimezipata.
Mimi nimesoma nikiwa mtu mzima, nikiwa kazini, nikiwa mama mwenye watoto wanne na mume mmoja. Nawatia moyo vijana wadogo, hata watu wazima kama mimi wanaohitaji kujiendeleza, wasisite kuapply kuingia Chuo Kikuu cha Arusha. Watapata mafunzo mazuri, japokuwa kuna changamoto kuacha familia nyuma, kuacha watoto, kuacha mume na majukumu mengine kuja kusoma, lakini kile unachokihitaji utakipata, hatimaye utafanikiwa. Sitaachia hapa, mimi bado naendelea, nahitaji digrii ya pili, nahitaji niwe dokta. Jambo lingine ninaloshukuru Mungu kwalo ni kwamba baada mimi kutoa ushuhuda kwamba nimesomeshwa na mume wangu diploma, nimesomeshwa na mume wangu digrii ya kwanza, Profesa Manyu ambaye yeye ndiye mkuu wa chuo, Chuo Kikuu cha Arusha, Vice Chancellor, amekubali kunilipia a half, nusu ya karo ya digrii ya pili, kwa sababu ameona jitihada zangu na pia ameona jitihada za mume kunisomesha mimi. Amemwahidi mume atatoa nusu na yeye atoe nusu. Namshukuru Mungu sana na nitarudi kwa ajili ya digrii ya pili.